Wakanizunguka, wakaenda kwa bosi mmoja hivi, akamuuliza bosi, mbona mimi mambo yetu yanyoke? Yule bosi ndo akauliza, anyoke, ngoja nielekeze kwa mtaalamu wangu, mtaenda kule mtafanikiwa. Haya haya. Kwa hiyo jamaa akaweka sehemu moja hivi pendo Nyarugusu kijijini kule. Wakachukua pikipiki wakodi, wakaweka mafuta, wakaondoka. Alipoondoka kufika polini kule kwa yule mbibi, hata bado hajafika mbibi akawaita, wanangu, nishaona shida yenu, je, shimo lenu limefika na kuna jini pale. Sasa je, jini hamjatimiza mahitaji yake. Kwa hiyo mimi mkiweza mimi kufuata masharti yangu, mkienda mtapata dhahabu. Ndio, ndio. Haya. Wakaenda kweli kule mbibi akamwambia, wakaenda kununua viungu, kisu na shuka ya Masai na kisu cha Kimasai. Ilifika usiku ile mida ya saa 8 mbibi akawaamsha. Wakaenda sehemu moja hivyo mpachotea watu maji sana na pale kijijini pale, kwani kwa chemchemi popote pale kuna maji ya kunywa, ndo pale pale unapata chota na kijiji yote. Wakachota ile maji usiku.
Ina maana ni kama kisima au chemchemi.
Yaani pale kwa chemchemi za maji tu, sio kisima, pale cha chemchemi cha maji. Basi ile maji wakayachota, alipochota ile maji na mwingine akachota na mwingine akachota. Yule mbibi hayupo, yani maana yeye alielekeza tu waondoke, wakaenda. Yule mmoja Mohamed akashtuka, yule mbibi ametuambia tuweke msalaba afu tuchome kisu turudi kwake. Mbona kwa nini asiye kwa mganga wa kafara huyu?
Yaani aliwapa maelekezo wachome kisu waweke msalaba wapi sasa?
Kwa yani yale wachukue kile nani kile chungu kile, wachote maji kwenye chungu. Wachote maji kwenye chungu. Waweke ile dawa kwa sababu yale maji yanakuwa kwenye chungu, ile dawa waweke kwenye kile chungu, ile chungu na maji mle. Sasa yule mwenzangu akachota ile maji, kuangalia hivi anamuona mama yake, mwanangu mimi nimekuzaa mpaka umefika hatua hii, nimeshindwa kutoa, mbona unataka nitoe sababu ya mali? Super mali tu angalau utapofikia ndo hapo hapo. Yule mwingine kumwangalia kuta mtoto wake amelala. Ame baba, unataka nini baba, unataka nini? Yule mwingine kumwangalia mke wake, mume wangu, mimi ninakuvumilia mambo yote haya lakini leo unataka nitoe kwa sababu ya mali. Basi kama umeamua nitoe. Pale pale hawajarudi hawajachoma sikutokea mimi kufa. Sasa jamaa wangu siku moja tunachimba wote, si sehemu moja hivi mgodi pendwa ya mgodi huo unaitwa mgodi wa Mavumbini. Tunachimba siku moja sasa Geita huko huko.
Huko Geita.
Tunachimba ile madini. Sasa mimi nilikuwa ule mzigo sababu uko chini, mimi nilikuwa niko juu. Tulikuwa ule mzigo unafunga kwenye mfuko, afu sehemu moja hivi pendo lola mlikuwa mnanyonga hivi unapandisha ule mzigo. Sasa katika kupandisha ule mzigo kumbe huu wa chini ile kamba kwa hajaifunga vizuri. Sasa ule mzigo ndio nimepandisha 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 sababu ile nani ilikuwa ni mzamo 22. Sasa ile katika unyonga ile lola ule mfuko inabidi ukaache. Yule jamaa ukamponda. Yule jamaa alipomponda alikufa. Yule mwingine manusura ya kufa. Yeye
Kaka, mambo vipi?
Fresh niambie basi.
Fresh kwema.
Kwema.
Kwa majina wanakufahamu unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Hemedi Amili Abdalla.
Hemedi Amili Abdallah.
Ndio.
Hemedi Amili Abdallah, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Geita, sehemu moja panaitwa Masombwe.
Geita Masomo.
Ndio.
Imekuwaje mpaka umejikuta huko Dar es Salaam?
Kuja Dar es Salaam kuja maka utafutaji, kwa vile kuna ndugu yangu alianzia kuja, alipofika yeye akapata kazi ya kuuza maji na mimi ndo akaniambia, akanishauri na mimi nitoke Geita nije Dar es Salaam mimi utafuta maisha.
Na kabla ya kuja Dar es Salaam kuja kuuza maji na mpaka shughuli tuliokuta nayo hapa ya kuuza mahindi, Geita ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani?
Geita mimi yani hasa mara ya kwanza nilikuwa nauza mchele wa mama. Sasa nilipouza mchele wa mama, hata mimi yani kilichonipelekea zaidi mpaka nikaamua ile kazi kuiacha. Sababu mimi nilikuwa mchele, sasa dadangu alikuwa ameolewa. Sasa dadangu alipokuwa ameolewa, sasa ipo mimi nilikuwa mchele. Sasa alipokuwa ameolewa, sasa alipoachika na akarudi wapi kukaa nyumbani. Sasa alipokaa nyumbani na mimi nilikwenda nauza naye wote mchele. Sasa tupouza mchele, tupouza naye mchele. Sometimes mama ameenda msikitini kusali, mimi anachia. Sometimes mama amesafiri anachia mimi. Kwa mama toka kuna mimi kama mimi. Sasa dadangu naye alipokuja pale sasa nikaona kama vile yani mgonganiko. Tukakosana sote ndugu tukakosana. Sasa mara tongoza mimi niko pale. Sasa mimi mtoto wa kiume mimi nilikuwa naumia. Ati mimi nikamwambia mama njoo tukafuzana pale. Nikamwambia mama ofisi yako ya hapa, nikampiga hesabu kila kitu, hesabu zake kaneti, akamkabidhi dada mpaka sasa hivi. Sasa mimi nikabidi nikae tu nyumbani sina kazi.
Na wakati huo ulikuwa unasoma au tayari ushamaliza shule?
Hapo nilikuwa shamaliza darasa la 7, nikafuka kwenda form 1, sikufanya, nimeenda nimesoma mpaka form 3, nilipofika form 3 nikaamua kuacha shule.
Kwa nini uliacha shule? Tuanzie hapo.
Sasa kilichonipelekea nikaacha shule sababu kipindi bosi anaanza kuuza mchele, nilikwenda mgodini. Ndio madini. Nimeanza sababu nimeanza Kuchimba madini bado yani nasoma darasa la sita nikaanza kwenda mgodini. Na kazi mpekee nilikuwa na ndugu yangu mmoja, tukwenda naye kwenda kuuza maji. Katika kuuza maji na mimi nikajifunza kuchimba. Nimejifunza kuchimba tena mimi kwa mchimbaji sasa, kwani tukisababu kwa sababu kwa sehemu fulani naenda nachimba. Sasa sehemu fulani mimi nachimba na mimi kwa kama mchimbaji mdogo mdogo kwa madini. Siku moja tuko tunachimba sasa kwa jamaa yangu mmoja. Hiyo jamaa alikuwa ametoka sehemu moja hivi pendo wa Kigoma. Sasa yule jamaa wangu na mimi nibahatika kufa. Sikutokea mimi kufa. Sasa jamaa wangu siku moja tunachimba wote, sehemu moja hivi mgodi pendwa mgodi huo ukoitwa mgodi wa Mavumbini. Tunachimba siku moja sasa Geita huko.
Huko Geita.
Tunachimba ile madini. Sasa mimi nilikuwa ule mzigo sababu uko chini, mimi nilikuwa niko juu. Tulikuwa ule mzigo unafunga kwenye mfuko, afu sehemu moja hivi pendwa lola mlikuwa mnanyonga hivi unapandisha ule mzigo. Sasa katika kupandisha ule mzigo kumbe huu wa chini ile kamba kwa hajaifunga vizuri. Sasa ule mzigo nimepandisha sababu ile nani ilikuwa ni mzamo 22. Sasa ile katika kunyonga ile lola ule mfuko inabidi ukaache. Yule jamaa ukamponda. Yule jamaa alipomponda alikufa. Yule mwingine manusura ya kufa, yeye akapona.
Na aliyekuwa na nyonga hiyo rola ni wewe.
Ndio nilikuwa nyonga mimi, tukao tunanyonga lola tuko wawili. Mwingine anyongea kwa mwingine anyongea huko, mzigo unapanda. Mzigo unapanda, mzigo unapanda. Sababu yale mashimo ni marefu sana.
Ulishuhudia rafiki yenu akifariki mgodini?
Ndio katika mgodini ndio.
Pole sana. Bwana Ahmed, pia bwana kuna story moja ambayo ulitupa kwamba mlianzisha duara lenu likatoa mambo yakajitokeza kishirikina. Hebu tushare hapo, tuanzie hapo. Ilikuwaje na ilikuwa ni sehemu gani huko ambako mlianzisha duara lenu?
Sehemu moja hivyo ule mgodi uenda mgodi wa Nyakafulu.
Ilikuwaje?
Tulikuwa na jamaa zangu juma tulikuwa watu 16. Bosi moja, sisi moto hatua mitaji tulikuwa watu 15. Tumechimba ile duara.
Na mwingine?
Yule mmoja alikuwa bosi, maana yeye afanye kazi, maana yeye ni msimamizi wetu, atununulia vifaa, moko, sululu, maponchi, kila kitu, mifuko, kila kitu akatuletea.
Wachimbaji ni nyinyi.
Ndio, na kutulisha kwa tulisha yeye na mganga wetu mmoja. Ile mganga alikuja kama yeye ndiye utafa pale share.
Okay.
Sasa siku zimeenda, sasa wale walio karibu yetu wakichimba wenyewe wanapata. Sisi ambao tunachimba hapa hatupati. Sasa siku zimeenda kwa sababu tumechimba kama vile siku 28. Asili yule tukafikia mwamba. Tukafikia mwamba tukachimba siku tukachimba usiku. Tumechimba usiku, tumechimba usiku asubuhi. Tukatoa, tukagawana. Sasa yule tulipata mifuko 18. Yule bosi akachukua mifuko mitatu, sisi tukachukua moja moja. Mimi mfuko wangu mmoja niuze 75,000, yule mwenzangu auze 80,000. Kuna mmoja ambaye alienda akasaga, yeye alipata 120,000. Sababu yeye alichukua gharama akasaga, akaenda akamua, akapata dhahabu yeye. Mimi sikutaka, mimi nilipitia njia ya shortcut.
Kaka hela haraka.
Mimi nataka hela haraka sababu nilikuwa na shida.
Pamoja na mganga wenu kama kawaida.
Ndio. Siku zimeenda sasa, kesho yake asubuhi, siku hiyo siku hatujafanya kazi mchana. Kesho yake asubuhi tumeenda kukuta doa letu limejaa maji. Tukamwita yule bosi, bosi alipofika yule bosi akasema sasa limejaa maji, kwa hiyo tufanyaje? Akaita mashine ya maji, ikaanza kuvuta maji, kuvuta maji siku ya kwanza, siku ya pili maji yakatika. Sasa wale jamaa zangu mmoja alikuwa Mohamed, mwingine Zaitun, mwingine Yasin. Wakanizunguka, akaenda kwa bosi mmoja hivi akamuuliza bosi, mbona mimi mambo yetu yanyoke? Yule bosi ndo akauliza, anyoke, ngoja nielekeze kwa mtaalamu wangu, mtaenda kule mtafanikiwa. Haya haya. Kwa hiyo jamaa akaweka sehemu moja hivi pendo Nyarugusu kijijini kule. Wakachukua pikipiki wakodi, wakaweka mafuta wakaondoka. Alipoondoka kufika polini kule kwa yule mbibi, hata bado hajafika mbibi akawaita, wanangu, nishaona shida yenu, shida yenu je, shimo lenu limefika na kuna jini pale. Sasa je, jini hamjatimiza mahitaji yake. Kwa hiyo mimi mkiweza mimi kufuata masharti yangu, mkienda mtapata dhahabu. Ndio ndio. Haya. Wakaenda kweli kule mbibi akamwambia, wakaenda kanunua viungu, kisu na shuka ya Masai na kisu cha Kimasai. Ilifika usiku ile mida ya saa 8 mbibi akawaamsha. Wakaenda sehemu moja hivyo mpachotea watu maji sana na pale kijijini pale, kwani kwa chemchemi popote pale kuna maji ya kunywa, ndo pale pale unapata chota na kijiji yote. Wakachota ile maji usiku.
Ina maana ni kama kisima au chemchemi.
Yaani pale kwa chemchemi za maji tu, sio kisima, pale cha chemchemi cha maji. Basi ile maji wakayachota, alipochota ile maji na mwingine akachota na mwingine akachota. Yule mbibi hayupo, yani maana yeye alielekeza tu waondoke, wakaenda.
Yule mmoja Mohamed akashtuka, yule bibi ametuambia tuweke msalaba afu tuchome kisu turudi kwake. Bora kwa nini asiye kwa mganga wa kafara huyu?
Yaani aliwapa maelekezo wachome kisu waweke msalaba wapi sasa?
Kwa yani yale wachukue kile nani kile chungu kile, wachote maji kwenye chungu. Wachote maji kwenye chungu. Waweke ile dawa kwa sababu yale maji yanakuwa kwenye chungu, ile dawa waweke kwenye kile chungu, ile chungu na maji mle. Sasa yule mwenzangu akachota ile maji, kuangalia hivi anamuona mama yake, mwanangu mimi nimekuzaa mpaka umefika hatua hii, nimeshindwa kutoa, bora nataka nitoe sababu ya mali. Usipambane tu angalau utapofikia ndo hapo hapo. Yule mwingine kumwangalia kuta mtoto wake amelala. Ame baba, unataka niwe baba, unataka niwe. Yule mwingine kumwangalia mke wake, mume wangu, mimi ninakuvumilia mambo yote haya lakini leo nataka nitoe kwa sababu ya mali. Basi kama umeamua nitoe. Pale pale wajarudi wajachoma ni ile maviungo kacha pale pale wakaondoka. Siku moja wako mnadani wakutana na yule bwana alielekeza yule mganga wa kafara. Akamwambia, wewe ndugu yetu bado uelekeze mganga ambao mganga wa kusafisha nyota. Wewe utaweza mganga wa kafara, mimi kafara siwezi kutoa. Wewe kama ushatoa basi ni wewe mwenyewe. Ndio maisha yakaendelea hivyo.
Na wale ni ndugu zako wameenda kwa huyo mbibi kwa ajili ya kupata dhahabu. Wewe ulikuwa wapi?
Mimi walinificha sababu nienda mpaka kwa yule Mohamed, nienda kwa mke wake nikamwambia yule mke wake nikamuuliza, bora ndugu yangu sasa simuone, anasema ametoka sehemu sijui kuna sehemu ameenda, labda jioni atakuwa amekuja. Lakini kwa vile Mohamed yuko rafiki yangu karibu, hivyo kilichomtokea kule lazima akaja akaniambia mimi, bwana kuna hivi hivi, nikisema simuona kama Mohamed, usione hizi hela zipo tu, watu na mambo yao. Na mara mimi tupambane hivi tupate tunachopata ndio chochote cha kwetu. Mungu ashapanga mambo kufanikiwa tutafanikiwa tu. Basi siku moja yule Mohamed tukaanza naye kuchimba naye, tukaanza naye kuchimba naye opele duara kama tukuliacha. Tumeenda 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 na siku moja sisi tunachimbia hapo kwa jamaa fulani pale Majaliwa ya majioni, yani kuchimba tu choo. Basi ni hiyo siku nakula siku ambayo sitasahau katika maisha mwangu hiyo siku. Sisi tunachimba hapo duara letu, jamaa pale Majaliwa kuchimba choo, yani choo cha gesi bwana. Sisi tunachimba pale, tunachimba ile mambo tunaona anachimba sasa pale nani gesi li choo. Basi yule jamaa yani amesema kama masaa matatu tu. Yaani mzamo umefika hapa ni alizama tu kama yeye, yani mtu mmoja alizama hivi. Tumeona kabisa jamaa hapa anachimba. Bwana kumbe jamaa anapakia mawe, anapakia mawe, anapakia mawe. Sasa yule jamaa yale mawe na dhahabu kumbe.
Mawe gani hapo?
Sasa sisi hatujui kinachoendelea. Yeye mambo zile dhahabu zikamchanganya kiakili. Sasa hiyo mchanganya kiakili, sema jamani mimi nipata dhahabu, nipata dhahabu, nipata dhahabu, nipata dhahabu. Yule jamaa ametoka mle ameshika dhahabu, ile dhahabu ilikuwa juu na kilo 2. Ndio mara kwanza mimi kuna milioni 500 alipewa yule jamaa, alifia juu ya gari.
Alifia?
Alifia juu ya gari sababu zile hela zilimchanganya. Hatimaye zile hela akaanza kufanya kufuru. Yaani maana ile bahati mbaya sasa kwa kuna gari ya Serengeti moja ilikuwa shusha pale bia pale mgodini, ile gari alinunua ile gari ya bia alinunua milioni 42. Skani nzima ilikuwa imejaa pombe kwa hiyo akalewa akapanda kule juu ya gari. Alikufa mida saa 4 za usiku hivi.
Kwa jamaa kachimba kapata dhahabu akaamua anunue pombe anywe mpaka akafa.
Yani starehe anywe mpaka akafa. Bahati nzuri ndugu yake mmoja anakuja zile hela nyingine achukua nyingine akamwachia atumie. Ndio.
Na kumekuwa na matukio mengi sana migodini ambayo mnasema bila ushirikina, bila uganga huwezi ukafanya chochote. Kuna ukweli gani kwenye hizi story?
Ndio sababu yani zile hela za mgodini kama za mazingombe fulani, yani unaweza kuzishika afu zikapotea. Ndio zilivyo. Zile hela za mgodini wale wengi sana wanaofanikiwa lazima ujishikishe na ushirikina. Bila ushirikina utegemea Mungu, wewe utakuwa miaka nenda rudi huko huko kule mgodini. Kuna wengine na miaka 6, wengine miaka 10. Ajenda nyumbani acha ninapata hela ya kula, napata hela kununua nguo, napata hela ya kula, siku zinaenda hivyo hivyo.
Kwa wewe ulishindwa kupata mganga mpaka ukatusua kwenye madini?
Bwana mimi jamaa, na siku moja tulikuwa na jamaa yangu.
Shika.
Tulikuwa mimi na jamaa yangu. Sasa mimi jamaa yangu kabisa akasemaje? Sasa nyie mbona maisha hayaendi hivi? Sasa kuna mzee fulani kule akaniambia twende kwa sababu ushirikina, nikamwambia mimi katika na upeo wa dini mimi siwezi kushirikisha masuala ya uganga. Mimi siku moja mimi kwa sababu kwenda waganga ni haramu na kupigwa na lamuli, mimi siwezi katika maisha mwangu. Mimi acha nipambane hivi, masuala ya uganga mimi siwezi. Mimi imani potofu mimi siamini sana. Mimi naamini Mungu. Kama Mungu amepanga upate nitapata tu. Jamaa zangu wengi wananiambia twende bwana, twende bwana, mimi siendi. Wengi nilikuwa naenda kwa waganga, mimi sikubalika mimi kwenda kwa waganga katika maisha yangu yote.
Ngoja ienda kwa mganga.
Ndio sijawahi kwenda.
Tupe story kawaje sasa umetoka Geita na umekuja Dar.
Dar es Salaam nimekuja kwa vile ndugu yangu alifika, alipofika Dar, alipofuata kazi kuuza maji mimi akamwambia Ahmed bwana, Katika maisha ya kijijini na maisha ya mjini moja tofauti sana. Nikamwambia njoo mwanangu uje uone maisha huku, mimi kuna kazi nimepata, kazi yenyewe japokuwa ni kazi ndogo, lakini hii kazi unayofanya unapata kazi nyingine. Ndio ikabidi nije nimeuza maji, mtana na baza moja hivi nao nyumbani wa Geita huko huko, anachoma mahindi. Mimi ikifika jioni nimeanza kuuza maji, mimi najifunza kuchoma mahindi. Nijifunza kuchoma mahindi, hatimaye yeye bwana atoka kutuamini, akatufuga tukakaa kwake. Tumekaa kwake, akachoma mahindi yangu kila kitu mimi nikajua. Yeye jamaa tumeishi naye sana, sio chini ya miezi 6 nyumbani kwake pale pale. Sasa yeye jamaa akapata hela, akaanzisha duka. Alipoanzisha duka bado tunaishi naye tu. Siku zimeenda akasema, dogo zangu sasa mimi sasa nishakuwa mkubwa, mimi nataka nioe ndio, unataka ubaza wewe ndio. Haya. Pale pale ametuambia kabla miezi miwili. Mwezi wa kwanza tukajipanga, mwezi wa pili yule akamleta mke wake. Pia ameleta mke wake, sasa shapata chumba chetu. Sisi tukaanza maisha yetu. Yeye anaishi hapa na sisi tunaishi hapa. Mpaka sasa hivi maisha yanaenda. Nikipata shida naenda kwa baadhi yule. Lakini sio ndugu yangu, lakini tunasaidiana kama vile ndugu tu. Sasa mpaka sasa tushakuwa mandugu. Na mpaka sasa hivi bado nafanya biashara yangu ya mahindi.
Mpaka sasa hivi
Nafanya biashara ya mahindi. Yeye ana biashara ya duka, mimi na biashara ya mahindi.
una kipi cha kuambia washikaji zako ulioacha Geita?
Basi zangu wengi tu nyumbani kule kibao wanasema Ahmed nifanyie mchongo na hivi, na mdogo wangu alikuwa kijijini naye amekaa kijijini anasema sasa baza bora huko mjini bora mimi na mimi nifanyie mchongo. Nikamwambia baza, nikamwambia mdogo wangu njoo. Mpaka sasa hivi nimemleta anafanya naye anauza miwa yake na yeye naye anafanya maisha yake. Mpaka sasa hivi naishi naye mimi mwenyewe.
I say, chochote cha kuambia Watanzania na vijana wengine bwana Ahmed?
Kikubwa ni kupambana tu, maisha popote pale na utokea kuaminiwa na mtu na utakuwa uwe na mwaminifu. Yaani kikubwa sana hapa mjini yani uaminifu. Uaminifu ni kitu cha bure sana katika maisha.
Shukrani sana. Sana.